Nawaambia tu waendelee kunisapoti, waendelee kuwa nyuma yangu, wasichoke, wawe na imani, kila kitu kina wakati wake na mambo mazuri yanakuja.
Morris, ukiwa umepumzika nyumbani umetulia, wimbo gani ambao unapenda sana kuusikiliza?
Wimbo? Mi bahati mbaya si nzuri, nategemea tu siku na mood gani. Sina tu nyimbo si favorite kama nitasikiza kila siku.
Ukiwa na mood nzuri.
Nikiwa na, yaani so naweza nikawa na mood nzuri lakini sina tu siku hiyo wimbo nikiuweka naona kama tu unanikera.
Haina mziki. Wiki hii ulikuwa kwenye mood nzuri?
Yeah.
Nyimbo gani ulisikiliza katika wiki kwa ulipokuwa kwenye mood nzuri?
Sasa nimesikiza nyingi.
Ipi katika nyingi?
Taja mbili.
Mbili. Nimesikiliza moja hii ya nani huyu Professor J na Feruzi, nikusaidieje?
Kwa nini
Mpenzi sana wimbo.
Naona nakwambia na mood, yani sasa mpenzi yuko na mood, yani kwamba leo naweza nikawa na mood hii, kesho na mood, yani naweza nikausikiza leo nikaupenda, kesho nikisikiza naona kama unanitibua.
Singeli unasikizaga?
Hadi singeli nasikiliza pia.
Yupi sana unapenda kumsikiliza mwimbaji wa Singeli?
Huyo Meja Kunta huyo.
Meja Kunta. Mwingine?
Meja Kunta, Bala MC namsikiliza, Pateni.
Kibao gani kwa Pateni unakikubali zaidi?
Kibao gani? Sikupendi wewe.
Kuna namna ambavyo ina relate katika
Tayari nini?
Hamna.
maisha.
Hapana, hamna. Ni jinsi tu napenda mashairi yake alivyoimba, melody,
Morris, ukiwa umetulia, umepumzika, unasema bwana, siku hiyo mimi nataka nitoe kitu mwenyewe, chakula gani ambacho unaweza kukipika na kikaiva vizuri kabisa?
wali samaki.
Mwenyewe unatoa kila kitu.
Mi napika, mi mpishi mwenyewe. Mpaka pilau mi natoa fresh.
Ndani ya kikosi cha Simba, yupi mchezaji ambaye kwako ni ambaye mkikaa una enjoy zaidi? Kama wachezaji wapo wengi, lakini ambao ukikaa naye stories zinapanda, utani mwingi, yupi? Mwana sana.
Kapombe na Kagoma.
Na utani sana eh?
Tukikaa yani hapo tunaweza tukakaa hata masaa 4, hatuna simu hatuna nini, yani fresh.
Namsema mtu tu hapo.
Hatumsemi mtu, story tu nyingi. Au hata safari ikiwa hata masaa 7 angani, yani tunaweza nikikaa na watu. Fresh kabisa, siku inapita.
Samatta ni mtu aina gani kwako?
Samatta ni niseme kama kaka, kiongozi wangu, hiyo yani sijui niweke vipi, lakini ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yangu, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa mpaka hapa nilipofika sasa.
Kuna nafasi yake wewe kuwepo Simba?
Nafasi yake ipo pia. Kwa sababu ndo management yangu ambao wananisimamia.
Kwa hichi anachokipitia akiwa na klabu yake Al Ahly, michezo zaidi ya 9 hajaweka kambani wala kuassist. Wewe kama Samatta ambaye unamtazama kama kiongozi wako, inakuathiri namna moja au nyingine?
Kila asili kwa sababu sio kitu kizuri. Kila kama yeye ukiangalia ni striker anatakiwa afunge, lakini pia kuna nyakati zinatokea hivyo, unapitia wakati mgumu, unakuwa hauwezi kukifikia kile ambacho umekipanga. Lakini hata hapo nyuma ukiangalia ashafanya vizuri, ashakuwa mfungaji bora, kwa hiyo ni kitu cha mpito kinatokea, lakini pia sio kitu kizuri. Naamini ni swala la muda, na kwa experience yake yeye nadhani hata analiendo vizuri.
Kuna kitu cha kumshauri
Kitu cha kumshauri mimi nimwambie tu asichoke, aendelee kupambana, kila kitu na wakati wake, awe na imani.
kati ya wewe, Kevin John na Samatta? Mmekuwa kama wadogo zake yani. Kuna chemistry kati yako wewe na Kevin Pius
Yeah, chemistry ipo. Mimi nadhani chemistry ipo kabla hatujaanza kukutana na Samatta, kwa sababu tumeweza kucheza wote kwenye hizo youth category mimi na Kevin. Kwa hiyo chemistry ipo.
ya ukiwa nahodha? Kuna namna ambavyo inaonekana kwamba ulienda Serbia umerudi tena, kama watu wakatafsiri kama ni kushuka fulani kwa upande wako, ulipokea vipi?
Mimi sidhani kama ni kushuka. Sidhani kama ni kushuka kwa sababu kwenye maisha challenge zipo zinatokea, challenge zinatokea na unaangalia jinsi gani mwenyewe unaihandle ile challenge. Kwa hiyo mimi naona kama ni setback, sidhani kama ni kushuka.
Ni njia yako pia kurudi kule ambako ulikokuwa,
Sahihi kabisa.
tutegemee kwa siku za hivi karibuni.
Tegemeeni, ndio maana ndo malengo pia. Pia sisi tunaweka malengo, tunaomba, lakini Mungu mwenyewe ndo ana bless.
Swali la mwisho. Kwa wakati kocha aliyetoka kwenye kikosi cha Simba Sports alionekana kupata nafasi kubwa sana ya kucheza. Amekuja kocha mwingine, ni kama amekuwa ni mtu mwingine ambaye anataka ili uingie utokee benchi. Kuna namna ambavyo inakuathiri kama mchezaji au kuna kitu umejifunza pia kupitia maingizo mapya ambayo yapo?
Nadhani najifunza pia, sio tu kuingia, sababu nakumbuka hata mechi nyingi nimeanza mechi kama nne sijui kocha huyu akiwepo hapa. And then baadaye nikaja nikaumia. Kwa hiyo pia kurudi katika kiwango kile kile inakuwa sio jambo rahisi, inabidi nitachukua muda. Kwa hiyo naamini ni swala tu la muda, muda utafika nitacheza tena kama nilivyocheza mwanzo, kwa sababu hata pia maingizo yao yalipokuja na nilikuwa nacheza na nilikuwa naanza pia.
Namaliza.
Shukrani.
Asante. Nenda.